Ainuliwe by fire by force. Lazima ufanikiwe, lazima ufunguliwe, lazima ubarikiwe. Naitwa Father na Nabii Enock Mwasambogo wa Mbezi Beach, Tanki Bovu, Makomba, Tanzania. Hapa hapa Kinondoni ndiko mahali ambako tunapatikana. Napenda kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Saa ya Upako wa Miujiza. Utafurahia sana. Twende tukatazame.
Nitasema ndio ukiniita, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio. Mwambie Bwana ndio leo, ndio. Yeye ndiye amejibu maombi yako, ndio. Nitasema ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio.
Tumetembelewa na mheshimiwa sana, lakini hajaja kama kiheshimiwa, amekuja kuabudu. Najua hajakuja kiheshimiwa sana, najua tungesumbuliwa ibadani, lakini kwa sababu amekuja kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuende kitabu cha Marko sura ile ya 8. Nina ufunuo mchache leo, alafu vile neema ya Mungu itakavyotusaidia tutaanza kuwasaidia watu.
Wakafika Betsaida, wakamletea kipofu,
Wakamletea Yesu kipofu.
wakamsihi amguse.
Wakamsihi sana huyu Yesu hamguse huyo kipofu.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji,
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua kumpeleka nje ya kijiji,
akamtemea mate ya macho,
akamtemea mate ya kwenye macho,
akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho, naye akatazama sana, akawa mzima
Akatazama sana akawa
mzima, akaona vyote wazi wazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Hata kijijini usiingie. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema huyu mtu Yesu alipomwangalia na wale watu wakitamani sana Yesu amguse ili apone, Yesu alichofanya akamshika mkono. Biblia inasema alipomshika mkono akaondoka naye kwenda nje ya kijiji, yani pembeni ya kijiji. Maana akawaacha wengine akaenda nje. Alipokwenda sehemu ya peke yake, Biblia inasema ndipo akamtemea mate, akampaka kwenye macho yake yule kipofu aliyekuwa hawezi kuona. Alipopakwa yale mate, Yesu akamwekea mkono, akamwambia fungua macho. Yule kamanda akafungua. Yesu akamuuliza, unaona nini? Akasema, naona watu kama miti inapita kwa kasi mbele yangu. Yesu akamwambia fumba tena. Akabandika mkono mara ya pili. Alipopiga upako wa pili, Yesu akamwambia fungua macho, unaona nini? Akasema sasa ninaona wazi wazi. Neema iliyo katika ibada ya leo ni upako wa kwenda kuona wazi wazi. Inawezekana umekuja kwa ibada, nimekuombea au tumekuombea, lakini bado kuna vitu havijakaa sawa. Unapoona kuna ishara fulani imetendeka kwako, ama umeona kuna kajambo kadogo kameonekana kwako, jua kuna miujiza mikubwa inafuata. Kuna muujiza mkubwa unafuata mbele yako. Nasema kuna muujiza mkubwa unafuata mbele yako. Inawezekana uliombewa kwenye kongamano, Ama ulikuwa kwenye maombi ya kongamano, kuna kaishara ulikaona. Unapoona kaishara kadogo, jua kuna muujiza wa wazi wazi unakuja. Maana yake uchosalia bado kuna upako utosababisha uone wazi wazi. Maana hautoona tena kama miti, maana hautoona tena kama zamani, maana hautoona kama juma ilipopita. Sijui niseme ama nisiseme, sijui nitabiri ama nisitabiri katika ibada ya leo. Huyu mtu ameletwa na Yesu, ndugu zake wamemkabidhi. Yesu akamshika mkono akaenda naye pembeni. Maana inawezekana wakati mwingine hawa watu wangeona ile liberation au ule ufunuo, Yesu akumtemea mate yule mtu, pengine ziaka zingeongezeka. Ndio maana Yesu akatumia hekima, hebu sema hekima, akamshika mkono akaenda naye pembeni. Manake kuna miujiza mingine si lazima uwekewe mkono. Kuna maombezi mengine ni ya kiufunuo tu, na ndani ya ufunuo kuna muujiza lazima uzaliwe hapo tu. Riko shikata riabo seke riama shandere bosaka rokoto. Kamanda, kwa nini moyo wako umeshuka? Yaani ni kama vile mtu uliyekuwa na matumaini makubwa, alafu baadaye ni kama vile mtu ambaye huko katika dilema. Unasikia vizuri? Viwango, moyo wako umeshuka. Na nini ninachosema?
Ndio.
Yaani umeshuka ni mtu ambaye upo lakini haupo. Unaelewa nikisema sentence hiyo? Alafu Roho Mtakatifu ananiambia jitahidi, simama na Mungu. Ana kitu vikubwa na vitenda kutokea soon. Na hivi ninavyoongea, hiyo vita unaopitia kimahusiano, Mungu aenda kushughulika nayo mwenyewe.
Amina baba.
Na nisikia vizuri? Cha msingi anataka usimame. Utakaposimama miguu yako mahali pamoja, ndiko nikisema kusimama unanielewa.
Ndio baba.
Maana kiroho chako usimame useto. Maana bado kiongea ulimwengu wala bado huna mahali maalum.
Sawa.
Unaona vizuri?
Ndio.
Yaani bado huku, yaani bado haujaseto mahali. Unasikia vizuri?
Ndio baba.
Nachoongea. Mungu ananiambia utakapokubali kuseto mahali, ndivyo viwango vyako.
Nakusikia.
Si lazimishi useto Karmeli. Popote pale tafuta kanisa lote lile. Unapoishi utaseto, ndiko viwango vyako Mungu anaenda kuviongeza zaidi. Sijui kama naongea na watu hapa.
Amina baba.
Sijui kama naongea na watu hapa. Rabokoteke. Simama mama hapo. Ninaona chini ya kitovu chako.
Amina.
Unanisikia?
Amen.
Ninaona Misri kama vile kuna, unafahamu niseme sindano. Unafahamu sindano?
Ndio, amina.
Naona kichomi, kuna wakati kichomi kinatembea chini ya kitovu chako.
Amina, amina baba.
Eh?
Amina.
Na Mungu ananiambia hiyo ni roho ambayo imetoka upande wa mama yako. Ni spirit ambayo imetoka upande wa mama yako, ni roho hiyo ambayo inakaa kwenye kizazi.
Amina.
Hivi ninavyoongea kule inaanza kuungua kwenye ulimwengu wa roho, ninaona inaanza kuungua.
Amina, amina baba.
Na kule kunavochomeka sahihi, maana hata wewe hapo hiyo hali hautoiona tena.
Amina.
Nyosha mikono yako juu hapo hapo ulipo. 1 2 3. Moto wa Mungu shuke na uchome. Rapokete kesikata. Riposh tarabo. Sikate. Riamoko teke. Riama shaikaipo. Rindo ribo sekete. Rakotoko shika. Saiko. Kuna kitu kinatoka hapo. Kuna kitu kinangoka naona. Navuta. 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 Nakivuta. Nakivuta. Nyosha mkono wako wa kulia juu, sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
neema yako ya ajabu na upako wako wa ajabu usinipungukie mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, mimi na uzao wangu, katika jina la Yesu.
neema yako ya maajabu na upako wako wa maajabu usinipungukie mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, mimi na uzao wangu, katika jina la
Hautobaki vile vile ulivyo kibiashara, hautobaki hivyo hivyo kikazi, hautobaki hivyo hivyo. Utatoka nafasi moja utaenda nafasi nyingine. Mungu akubariki sana.